Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa kimataifa uliopo Cairo nchini Misri ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo mchezo huu ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatimaye mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly na kuifanya aggregate kusoma mabao 3-0, kwa sababu Simba katika mchezo wa mkondo wa kwanza waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Fahamu katika mchezo wa leo mnyama Simba aliweza kumiliki mpira kwa asilimia nyingi, licha ya mnyama Simba kumiliki mpira kwa asilimia 56, lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Al Ahly wao kazi yao ni moja tu, walikuwa wakifanya kushinda, kwa sababu tumeshuhudia katika kipindi cha pili dakika ya 47 mara baada ya Shomari Salum Kapombe kufanya makosa, basi kupitia kwa mchezaji Amri El Solia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kuongoza. Lakini kabla ya mpira kumalizika, tunashuhudia katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 6, basi mchezaji Hussein El Shat aliweza kuchezewa rafu na mchezaji anayofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, kisha mwamuzi wa kati akaamuru kuwa mkwaju wa penati na penati hiyo ikapigwa na Mohamed Kairaba, na kwa upande mwingine mnyama Simba akaweza kupoteza kwa mabao 2-0 na aggregate kusoma bao 3-0. Kwa mara ya kwanza Al Ahly wanashinda nyumbani kwa Simba na wanashinda nyumbani kwao katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni mshabiki wa Simba na umeweza kuvutiwa kwa kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba msimu huu katika robo fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano yote kwa ujumla ya ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie klabu ya soka ya Simba ni wapi ambapo wanafeli mpaka wanakwama katika stage ya robo fainali. Je, ni quality ya wachezaji wanaosajili wanafikia katika group stage kisha robo fainali wanakwama, ama ni wapi Simba wanapoteleza mpaka wanaishia katika hatua hii ya robo fainali mara kwa mara? Kwa msimu wa pili mfululizo klabu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika wanaishia robo fainali. Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kupoteza kwa kufungwa nje ndani na klabu ya soka ya Al Ahly kupitia rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji ameweza kutoa neno, kwa sababu kiu yake ni kuiona Simba inafanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa, na ndiyo maana aliamua kuwekeza katika klabu ya soka ya Simba. Vision yake na mission yake ni kuona kwamba siku moja Simba inakwenda kubeba ubingwa wa Afrika na kujitawala soka la Afrika. Sasa Simba kuishia tu robo finali, kitu hiki kinamtafuna sana na kumuumiza sana, kwa sababu tumemsikia mara nyingi amekuwa akienda hadharani na kusema kwamba fedha za usajili anatoa fedha nyingi, lakini kwa upande mwingine kitu ambacho kinaonekana wale ambao wanazipokea zile fedha ndio ambao wanashindwa kufanya usajili mzuri. Sasa kupitia mwekezaji Mohamed Dewji katika mitandao yake ya kijamii mara baada ya mnyama Simba kupoteza, anasema hivi: safari yetu ya ligi ya mabingwa Afrika imefikia ukingoni. Tumefanya kila kinachowezekana, lakini mpinzani ameonyesha ukubwa wake kwetu. Kujifunza hakuna mwisho na maisha ya mpira ni mchakato usio na kikomo. Hii imekwisha, tujipange kwa msimu ujao. Insha Allah tutarudi tukiwa bora na usajili ulio bora. Huyo ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba akikubali matokeo kwamba wamezidiwa quality na klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa sasa ni muda wa mnyama Simba katika dirisha kubwa la usajili kuingia sokoni na kusajili wachezaji wazuri ambao wataweza kucompete ama kushindana na wachezaji wakubwa kama wa klabu ya soka ya Al Ahly, wachezaji wakubwa kama wa vilabu vingine ambavyo jinsi ambavyo watu wanavunja kabati la kusajili wachezaji Kwa gharama kubwa, kwa sababu ni michuano mikubwa. Unapofika hatua ya robo fainali na nusu fainali, ni quality ya kikosi ndiyo ambayo itakwenda kuamua. Kwa hiyo tunaona Simba wao wamezidiwa quality. Ukiangalia hata mpira wao walicheza sana, na kwa possession Simba waliweza kuongoza mbele ya Al Ahly, lakini Al Ahly wao kazi yao ni kushinda tu. Bwana, kwa kile ambacho amekisema MO Dewji, kwa upande wako unakiunga mkono vipi kama mshabiki wa Simba? Je, Simba imefeli wapi msimu kushindwa kutinga hatua ya nusu fainali? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.